Leo tuko na Simon Happygod Msuva, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Ishu yako na Wydad imekaaje kaaje?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kufika wakati kama huu, lakini kuhusu issue ya Wydad, issue ya Wydad nilishaiweka sawa, lakini pia nitaendelea kuiweka sawa kwa sababu nyie kama nyie hamkuipata, lakini issue ya Wydad iko hivi. Wydad nilikuwa na miaka nao miaka 4, nimesaini nao, nitakiwa namaliza mkataba wangu 2024, lakini kutokana na mazingira ambayo nimekutana nayo kwenye club tumeshindwa kuendelea, na ni kwa sababu ya madai yangu. Madai watu wengi walikuwa wafahamu. Madai ilikuwa ni madai ya sign on fee ambayo ni hela ya kusajili, haikuwa vile tulivyoelewana. Kwa hiyo nikashindana nao kwenye hilo. Kwa hiyo mimi nilichofanya nikafanya maamuzi ya kwangu na timu yangu kwa ujumla ambayo wanaonisimamia. Kwa hiyo nikaweza kuandika barua zangu ambazo nilitakiwa niwaandikie, nimefuata zile sheria zote. Kuna barua ya kwanza niliwaandikia hawakujibu, nikawaandikia barua ya pili pia hawakurespond. Kwa hiyo barua ya tatu ikawa ni siku 15 nimewapa kabla ya kuvunja mkataba. Kwa hiyo baada ya hapo nikaterminate, nikarudi zangu Tanzania. Lakini issue kubwa ilikuwa sio mshahara. Issue kubwa ilikuwa ni hela yangu ya kusajiliwa, hawakunigea vile ambavyo wanatakiwa kunigea. Hiyo ndio issue kubwa ambayo ipo.
Na kwa sasa hivi tunajua kesi ziko mahakama za michezo huko zinaendelea. Pengine maendeleo ya hilo sakata lako imefikia hatua gani kwa sasa?
Sina sofa inaendelea vizuri, iko fresh na mimi nafikiri soon tu tutatarajia majibu mazuri kutoka kwangu, na kikubwa ni kuomba tu Mungu. Unajua kuhusu FIFA kidogo majibu yao yanachelewa, na hata ukiangalia toka nilivyokuwepo hapa Tanzania inafika miezi 6 sasa hivi niko Tanzania. Kwa hiyo ni kwa mchezaji ni jambo gumu unajua, lakini nimeweza ku maintain hivyo hivyo kwa uwezo wangu nilokuwa nao, na nimeweza kujiweka fiti wakati wote ili chochote kitakachotokea mbele yangu niweze kukikabili, na sio kitu chochote. Ukiangalia kuna timu za taifa kama hivyo, kwa hiyo lazima nijiweke fiti. Watanzania wanaamini uwezo wangu, wanaamini kipaji changu, na makocha wananichagua kutokana na uwezo wangu na msaada wangu kwenye taifa langu. Kwa hiyo mimi nafikiri hili swala litakwisha na soon nitakuwa kwenye timu na watu wataniona na nitaliweka sawa kwa waandishi wote wa Tanzania kwamba sehemu gani nakwenda, sehemu gani na saini, kwa sababu skendo zimekuwa nyingi kweli.
Tunajua mchezaji akiwa nje ya uwanja inakuwa ngumu kidogo kupata timu pengine hasa katika mazingira ya sakata lako. Hii imekuathiri kiasi gani pengine kupata deal nyingine kama mchezaji?
Kuniathiri ipo kwa sababu ofa zinakuja nyingi, zinakuwa zinashindwa kuni approach moja kwa moja, wanaogopa kuhusu kesi kwa sababu wanajua baba wakimchukua Simon watapata penati ya ulipaji kwa sababu hawajui kesi ikoje, imefikia hatua gani. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sasa hivi nimeweza kuongea na timu yangu, nimeongea na mwanasheria wangu, anasema kesi iko vizuri, na kuhusu majibu yatatoka kuanzia sasa hivi muda wowote, kuanzia mwezi wa 7 tutarajie mazuri. Na kingine nimepata pia kibali ambacho kinaonyesha naweza nikasaini klabu yoyote. Kwa hiyo nipo sasa hivi pia kwenye kuangalia klabu gani ambayo naweza nikaafikiana nayo, lakini hiyo klabu pia watapewa condition ambazo wanatakiwa wao wazikubali hizo condition kwamba Simon mnamchukua before kupata majibu yake kutoka FIFA, kuna hii na hili na hili na hili, kwa hiyo mnatakiwa nyie muyapokee haya. Kwa hiyo ndio tunasubiria ofa ambayo itakayokuwa tayari kunichukua mimi, lakini pia kikubwa tunasubiria majibu. Hilo ndio kubwa zaidi, kwa sababu majibu ndio yatanifanya mimi niwe huru zaidi kuchagua timu.
Ofa zimekuwa nyingi kama ulivyosema. Unaweza bila kutaja pengine timu, unaweza kutuambia pengine ni za ndani ya nchi au ni ndani ya Afrika au ni nje?
Zote ndani hapa ya nchi Tanzania, Afrika na Ulaya pia.
Lakini inasemekana hawa wakubwa wa Tanzania Simba na Yanga na wote wamekuapproach pengine kutaka huduma yako. Hili unaweza ukaliwekaje pengine kutupe exclusive Sport Mtaa?
Hiyo ni kawaida tu, hiyo ni kawaida kwa mchezaji kama mimi ambaye nilishaonesha uwezo wangu. Sio mimi tu, mchezaji yoyote ambaye ana talent na ameonyesha uwezo wake, kuhusishwa na vilabu hivi vikubwa ni kawaida tu. Kwa hiyo ni kitu cha kupokea na kuangalia kinachoendelea, lakini maamuzi yako mkononi mwangu mimi. Inawezekana leo likaandikwa hili, kesho likaandikwa hili. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni part ya maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kushangaa sana kwenye hilo. Kikubwa mimi mwenyewe naangalia kesi yangu imekaeje, itakapokwenda sawa basi ndo nitasema wapi nakwenda.
Lakini nasikia watu wanasema kwamba unahitaji mpunga mrefu sana mzee, kiasi kwamba pengine klabu za Bongo haziwezi kufikia hilo dau unalohitaji. Hii imekaaje?
Ni kweli kuhitaji hela, mchezaji yote anahitaji hela nyingi. Hakuna mchezaji ambaye anaenda kwenye timu anahitaji hela ndogo.
Na mpira ni biashara sasa hivi, imekuwa biashara kubwa. Kwa hiyo mpira ni maelewano. Lakini kwa sasa siwezi kusema uongo au siwezi kuanza kuambia Watanzania moja mbili, lakini mimi kikubwa sasa hivi naangalia kesi yangu itakapokaa sawa ndio nitafanya maamuzi wapi nakwenda.
Kwa bado sasa hivi hujafanya maamuzi yoyote ya wapi utacheza pengine msimu ujao?
Bado sijafanya maamuzi, na ndio maana unaona muda wote najikeep fit, na kama sasa hivi nimekuambia naelekea mazoezini.
Safi. Kwa hiyo Watanzania wajue kwamba Simon bwana hajaanguka saini popote mpaka sasa, ila kuna ofa nyingi ambazo zimekuja mbele yako. Na una mpango wote wa kurudi kucheza soka la Bongo pengine kama mchezaji?
Nyumbani hapa nitarudi tu, lakini pale ndipo muda wangu utakapofikia nitarudi.
Utarudi muda utakapokuwa umefikia nyumbani. Pengine ni hizi ofa ambazo zimetoka kwenye vilabu ya Tanzania zimekuja rasmi au ni hazijafika kwenye level tunaweza tukasema ni ofa rasmi zimekufikia kwenye meza yako?
Sio ofa rasmi, lakini ofa kama ofa unaweza wakakuuliza ukisema uko tayari, na maana wao wanakuletea ofa. Na maana mimi sikuwa tayari, ndio maana ofa hazijawa rasmi. Nikisema niko tayari, na maana ofa itakuja mkononi na tutaifanyia maamuzi.
Tunashukuru Simon kwa muda wako na kwa time yako pengine. Na pengine nitaka nikuulize swali la kizushi mwishoni. Wewe ni mchezaji wa mpira na najua unafahamu sheria nyingi za mpira.
Ndio.
Ikitokea wewe ndio mwamuzi wa katikati, wewe Simon Msuva leo ni mwamuzi wa katikati. Alafu goalkeeper wa timu mojawapo akachukua mpira ambao ni wa goal kick anatakiwa apige kwenda kwenye goli la timu pinzani. Lakini akaamua kupiga kuelekea kwenye goli lake akajifunga. Mpira ukaingia kwenye goli lake mwenyewe. Wewe kama mwamuzi wa kati Simon Happygod Msuva, unaweka maamuzi gani?
Si goli lishaingia hiyo.
Ni goli hilo.
Hilo lishaingia hiyo.
Ni kamba unaweka kati.
Lishaingia. Yeye mwenyewe goalkeeper si anahesabika kama mchezaji. Na maana angekuwa sio mchezaji asingekuwa golini pale. Kwa hiyo hilo ni goli.
Lakini ikitokea sheria zikasema hiyo ni kona, unaamuaje?
Sasa sheria, mimi sheria hapo sizijui. Ila mimi kwangu mimi na suggest ni goli kwa sababu ameliingiza mwenyewe golini.
Na mazingira kama hayo ikitokea, kwa sababu sheria ya mpira inasema hiyo sio goli, hiyo ni kona inapigwa kuelekea kwenye goli la goalkeeper huyo.
Ndio.
Inatokea kwenye, wewe umecheza kwenye timu hizo, kwenye timu ya Kariakoo mojawapo, unafahamu pengine pressure ya dabi zinavyokuwa.
Ndio.
Mazingira kama hayo yakitokea kwenye dabi, alafu mwamuzi akaamua kona, wewe kama mchezaji pengine upo kwenye timu ambayo hilo goli litakuwa inufaike nalo, ungekuwa kwenye hali gani?
Sio mimi tu, mchezaji yote anakuwa yuko kwenye temper kwa sababu kila mtu anategemea ni goli. Unajua sisi wacheza mpira hatuwezi kujua sheria zote ambazo ziko kwenye CAF. Sisi hatuwezi kuzijua, lakini kwa haraka haraka kila mtu atalitafsiri lile ni goli. Hata mshabiki atalitafsiri lile goli. Kwa mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni goli. Endapo refa atakaposema sasa sio goli, basi sasa refa hapo, kwa sababu yeye anazijua kanuni zote, basi na sisi wachezaji itabidi tukubali.
Tumalizie Simon, najua unawahi mazoezini. Wewe kama mchezaji na kwenye muda ambao pengine uko nyumbani au pengine muda ambao ni off season, ratiba yako inakuwaje pengine, kwa sababu watu wengi wanajifunza kutoka kwako, wewe ni legend tayari, wao wanajifunza kutoka kwako kama role model wao. Ratiba yako ya kulinda kiwango chako kipindi ambacho sio cha msimu kama sasa, unafanya inakuwaje pengine kwa siku?
Mimi bwana, muda mwingi na nakuwa muda mwingi ni muda wangu mwingi ni wa kupumzika na familia, na nikipata nafasi ya kufanya mazoezi nafanya kweli. Yaani nikipata nafasi ya kufanya mazoezi, na sio nikipata, huwa na ratiba ya kufanya mazoezi. Ila weekend huwa napumzika kwa sababu ya kukaa na familia yangu na kutembelea bandugu jamaa na marafiki wengine wanakuja wananitembelea, lakini muda mwingi nakuwa napumzika ili ku maintain performance yangu, na muda mwingi nikipata kwa kufanya mazoezi basi nafanya mazoezi kweli.
Swali la mwisho, nataka utoe neno moja la kijembe kwa timu Kiba, timu Samatta ambao mliwafunga juzi kwenye Nifuate. Unawaambiaje?
Kikubwa kwanza naweza nikasema kwanza kitu alichokifanya wao kwanza ni kitu kikubwa. Mimi nawapongeza kwanza kabla ya kumtia kijembe ndugu yangu Samatta.
Sawa sawa.
Ni jambo kubwa sana ambalo wamelifanya, ni jambo la yani uthubutu ambao wamefanya, hakuna mtu ambaye mchezaji mwingine alikuwa anafikiria au msanii mwingine yoyote alikuwa anafikiria. Kwa mimi nawapa hongera ndugu zangu timu Kiba, Alikiba mwenyewe na Mbwana Samatta. Ni watu ambao wamekuwa pamoja na mimi, wananishirikisha mambo mengi. Yaani hili jambo wanalifanya, lakini pia na mimi pia nina nguvu kubwa kwenye hili jambo, wananishirikisha, wanakuwa wakiniuliza, tunapeana ushauri. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema timu Samatta mara nyingi nafikiri wao ndio wanaongoza kutufunga sisi. Kitu kama hicho historia inavyosema. Juzi ndio tumewafunga, lakini msimu unaokuja inabidi wajipange. Na ukiacha tu kujipanga, mimi naamini pia tutakaa tutashauriana vitu vingi, na wao najua pia watashauriana kama Samakiba, watajua wenyewe kitu gani waongeze, kwa sababu hivi vitu vinakwenda na mabadiliko. Inawezekana wakawa msimu unaokuja huu au mwaka unaokuja wakaja kivingine, unajua wasije kama hivi tena walivyokuja kwamba jamani tukifika tu uwanjani tucheze mechi imekwisha. Inawezekana kama kuna maandalizi mengine ambayo labda wao wanayafikiria kuanzia sasa hivi.
Kwa mimi nakuwa kama nachangia tu, sababu hili jambo ni la kwao, lakini pia sio la kwao peke yao, ni la kwetu wote na kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu tunarudisha fadhila kwa jamii yetu, kuwasaidia watoto walemavu. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa. Mimi nawapenda Watanzania na wazidi kuniombea, wasiwe na wasiwasi. Simoni anaendelea kupambana na sitowaangusha, na waahidi sitowaangusha. Na soon naamini mambo yangu yatakwenda vizuri kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu sote tunaamini Simoni ana kipaji na uwezo wa kucheza kokote pale. Kwa hiyo wategemee mazuri na nitawaambia kila kitu. Najua wanatamani kuniona niko uwanjani, niko kazini. Kwa hiyo wasife moyo, na hakuna ambaye anafurahia kukaa tu nyumbani bila ya kazi. Mimi sifurahii, natamani na mimi niwe kwenye timu, niwe kwenye programu ya timu, niwe nalipwa mshahara, niwe nalipwa, yani hivyo. Lakini pia wasiwe na wasiwasi, kikubwa waniombee na mimi sitowaangusha. Iko sawa.
Bwana, shukrani.